Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Tukiangazia siasa nchini Marekani, rais mteule Donald Trump ataapishwa kuwa rais mnamo Januari 20 mwaka 2025. Ni wakati huu ambapo kisheria atachukua mamlaka na majukumu ya urais. Kabla ya Januari, mchakato wa kuhesabiwa kwa kura za wawakilishi maalum ndio ambao unaendelea. Kila jimbo kwa ujumla hutoa kura za wawakilishi kwa yeyote atakayeshinda wingi wa maarufu. Hii itathibitishwa tarehe 17 mwezi wa Disemba. Bunge jipya la Marekani kisha litakutana tarehe 6 Januari ili kuhesabu kura za wawakilishi na kuthibitisha matokeo, hivyo kuthibitishwa rasmi rais ajaye wa Marekani. Ikiwa ni sehemu hii ya mchakato ambao wafuasi wa Trump walijaribu kusitisha walipovamia ikulu ya Marekani mnamo mwaka 2021 baada ya kukataa kwa Trump kukubali kushindwa na Joe Biden. Hata hivyo, wakati huu Trump ameshinda, lakini hatakuwa katika ikulu ya White House karibia kwa siku 74. Wakati Donald Trump amepata ushindi unaomrejesha ikulu ya White House, bado si rais rasmi na itachukua zaidi ya miezi 2 kabla ya kurejea katika ofisi ya ikulu ya White House. Makabidhiano ya madaraka ya Marekani ni tofauti sana na jinsi mambo yanavyofanyika nchini Uingereza na baadhi ya mataifa ulimwenguni. Mnamo Julai, Sir Keir Starmer wa nchini Uingereza aliapishwa kama waziri mkuu ndani ya saa chache baada ya uchaguzi kumalizika na kabla ya Rishi Sunak hata kubeba vitu vyake. Trump ataapishwa Januari 20 na Joe Biden atasalia madarakani hadi wakati huo, ingawa atakuwa na kikomo cha kisiasa katika kile anachoweza kukifanya. Hata hivyo, wakati huu wengi wanatazama namna gani Donald Trump atakavyoendesha urais ndani ya ofisi yake, lakini wengi walitaka kufahamu ni mambo gani ya kwanza ambayo ataanza nayo. Wachambuzi wengi wameelezea kile ambacho alikuwa akikinadi katika sera zake wakati akigombea urais wa nchini Marekani, na jambo kubwa ambalo amelizingatia ni juu ya hali ya uchumi katika taifa hilo. Ataanza kuhakikisha hali ya uchumi unaimarika, lakini pia kuangalia namna nafasi ya Marekani katika mataifa ya mbali, hasa ushirikiano wa kimataifa, na inatajwa kwamba hapa huenda akaanzia na suala zima la migogoro ambayo inaendelea ulimwenguni, ikielezwa kwamba Marekani ni moja kati ya mataifa makubwa ulimwenguni ambayo hutajwa kwamba ndio yanayoweza kutatua migogoro ambayo inaendelea, licha ya nchi hiyo kutajwa kama sababu ya kuanzishwa kwa migogoro ambayo imetokea duniani. Ni moja kati ya mgogoro mkubwa ambao bwana Donald Trump atakutana nao ni ule wa nchini Ukraine katika vita vinavyoendelea baina ya Urusi na taifa hilo la Ukraine, ingawa alishaweka wazi juu ya msimamo wake wa kutaka kumaliza vita hivyo haraka atakapokuwa katika ikulu ya White House. Kadhalika, mgogoro mwingine ni ule unaovuma kule Mashariki ya Kati baina ya Israel na wapiganaji wa Hamas katika Gaza, lakini pia kile kinachotaka kufanywa na serikali ya Iran ambapo inapanga kurusha makombora yake kama sehemu ya kulipiza kisasi wakati wowote ambao bado hawajataja ni lini na saa ngapi. Kwa hiyo mtazamaji, tuendelee kusubiri baada ya kuapishwa kwa Donald Trump mnamo Januari 20 mwakani, ni nini atakachoanza nacho akiwa kama rais wa Marekani. Mimi naitwa Adamu Hussein, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.